Niambie nitakusikia. Ulijuaje kama mimi na matatizo? Nikamwambia matatizo hayo kama tungelifanya dua basi hilo jambo lilotokezea lisingetokezea. Huyo mwanaume huyo kuna nguvu ya ajabu sana imemuondoa katika maisha yako, lakini hasani kwenye asili yenu. Nani aliyesababisha matatizo haya? Ni nani ambaye aliyemfikisha mama mtu au Leila katika hatua hizo? Ndo tunakwenda sasa upate kujua kwamba hii dunia hii ukiijua utaiogopa. Huyo mwanamume ulionaye, je, ni salama kwako? Ishini kwa tahadhari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa na mpenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, leo ni siku nyingine ambayo kwayo imejawa furaha sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu nakwenda kuigusa jamii kwa kiasi kikubwa, na kama sitakugusa katika darasa hili, basi wewe kama haujafikia katika hatua hiyo, basi utafikia tu. Lazima uangalifu na tahadhari iwe ni vitu kipaumbele katika maisha yako. Khudhu khidhirakum, chukueni tahadhari zenu. Hii ni kauli ya Allah tabaraka wa taala kupitia kinywa tahara cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wazee wetu wa zamani, nilipata kusimuliwa na mmoja kati ya shangazi zangu, yani shangazi yake mama, mimi sijui nitakuwa namuita nani, lakini nilikuwa namuita bibi tu. Alishia kunisimulia zamani ni jinsi gani ambavyo watu walikuwa wakitafuta wachumba. Zamani kulikuwa hakuna ile kwamba unakutana na mtu unamwaproach, baada ya kumwaproach mtu ule akikukubali mkae mchunguzane na mambo mengi ambayo yapo katika ulimwengu wa sasa. Zamani ilikuwa wazazi wanakutafutia, lakini njia ambazo walikuwa wanazitumia, sijajua kwenu walikuwa wanatumia njia gani, lakini kwa huko Kigoma njia walizokuwa wakizitumia ni kwamba yule muoaji, wazazi wakishamlenga mtoto wa familia fulani, ndo tunataka umuoe, wanachokifanya wanachukua chochote kitu wanampatia kijana wao, wanamwambia aende akampe yule binti. Huyo kijana akitoka na kile kitu akishampatia yule binti, yule binti atafurahi, kisha ataendelea na mambo yake, wakati ambapo binti yule hajajua kinachoendelea kitu gani, kwa nini amepewa kitu kile. Kisha yule bwana baada ya kuwa amempa kitu yule binti, anaambiwa aende katika shughuli zake. Kama ni mvuvi ndo anaingia katika ziwa Tanganyika, anakwenda kuvua. Kama ni mfanyabiashara anakwenda sokoni kwenda kufanya biashara. Kama ni mkulima basi atakwenda kulima. Kila mmoja atakwenda kutokana na biashara ile anayoifanya. Lakini baada ya hapo hukutana wale wazee na kutaka majibu baada ya kutoa ile zawadi kwa yule bwana. Ni kitu gani ambacho amekiona baada ya kutoa zawadi yake kwa yule binti? Kuna wengine walikuwa wanasema shughuli zao siku hiyo imekwenda vibaya sana, mambo yamekwenda mlama, mambo hayakwenda, basi binti huyo haolewi. Lakini kuna wengine wanasema kwamba alikuwa akienda anafanya biashara, kama kuvua anavua sana, kama atalima basi mwaka huo atapata sana, na mambo mengi tu hapa njiani yatakuwa ni mazuri, muthri, mambo yatakuwa matamu. Maana yake nini? Huyu binti ana, wanasema kwa lugha nyepesi, anasema ana kismat, ana riziki kubwa, ana nyota ya riziki huyu binti, na ndio maana huyu anayekwenda mambo yake anakwenda kufanikiwa. Lakini huyu ambaye huyu mwanaume ametoa, lakini huko mambo yamekwenda yameharibika, huyu binti anatafsiriwa kwamba binti huyu ana nuksi, yani jambo lake linakuwa hata akishirikiana na mtu yoyote au akiolewa, basi yule mwanaume badala ya kupanda kimaisha basi ataporomoka, mwisho wa siku atafirisika. Je, wewe unaonitazama baada ya kuolewa, bali linsanu ala nafsihi basira, Allah bana anasema kila mwanadamu anayejua yale yaliyopo katika ndani yake au katika mwili wake, katika moyo wake. Wewe unaonitazama sasa hivi, ukoje katika pawa yako? Ukoje katika kuyaendea mambo? Je, baada ya kuingia mwanamume kafirisika, unaweza ukajitengeneza ukarejea ukawa upya, ukawa vile ulivyozaliwa katika tumbo la mama yako, kwa sababu nuksi zingine tunakutana nazo. Kila mmoja amezaliwa na riziki yake kubwa, lakini walimwengu wanazitelemsha. Sasa nyinyi ambao mmekuwa riziki zenu hazendi, mnafanya mambo hayaendi, hampendeki. Kuna watu hawapendeki ya Rabbil Alamin. Kweli hautopendwa na wengi, lakini wengi wakupende, wachache wakuchukie, lakini wewe hupendwi na wote, mpaka wale ambao walitakiwa wawe karibu yako, wakushike, wakukamate, pia na wao wanakuchukia. Sasa hebu nisikilizeni, Huenda nyota zenu zimeondoka, huenda kismati chenu kimeondoka, huenda nuru zenu zimeondoka kwa kuondoshwa. Na hasa zinaondoshwa vipi? Sikiliza kisa hiki. Hakuna kitu hatari kama mahusiano. Wewe uko kwenye mahusiano na mtu wa namna gani? Suala zima la mahusiano, tunatakiwa mwanamume amchunguze mtoto wa kike, ukoo wake, nasabu yake, kuna maradhi gani ndani ya ukoo, na mambo mengi ambayo tumekuwa tuyachunguzi. Wengi tunaangalia uzuri tu wa mtoto wa kike, lakini hata wewe mwanamume unatakiwa, wewe mwanamke unatakiwa uangalie mwanamume anayekuoa anatoka ukoo gani? Je, kuna dini? Je, kismati chao kikoje? Maradhi yao yakoje? Na kuna mazingira gani ambayo hayo yanaweza kukufanya ukapata mtihani katika maisha ya ndoa, kwa sababu unakwenda kupeleka au kuleta kizazi, kizazi ambacho kinachanganyikana na damu mbili, damu ya mwanamume na damu ya mwanamke. Sasa wengine watoto wazuri mmeharibikiwa vismati vyenu kwa sababu hamuangalii ni nani ambaye wakwenda kumpa moyo wako, ni nani ambaye wakwenda kumkabidhi kiwiliwili chako, ni nani ambaye unakwenda kuwa mtumwa katika maisha yake katika ulimwengu wa mapenzi, kwa sababu mahusiano ndio yana run dunia, ndio yanawasumbua, lakini yanaharibu vingi na mnapewa vichache. Mabinti wengi wamekuwa katika ulimwengu wanaishi, lakini wanapata wale watu wanaoitwa kwa lugha yao nimeisahau kidogo, lakini ni wale wanaitwaje hawa mabwana wakubwa hawa, yani mtu anakuwa na sponsor wake anamlea mjini, huyu sponsor akakupangia nyumba, anakulipia kodi, nyumba nzuri ambayo hata mwanaume anayepambana hana nyumba ya namna hiyo. Huyu sponsor anakupa kila unachokitaka, yani kuanzia unywele, nywele utakuta ni za milioni 1 mpaka milioni 1,500,000. Utamkuta hiyo wigi tu. Utamkuta mtoto wa kike anavaa nguo za thamani, mtoto wa kike akivaa kiatu kiatu kweli, mtoto wa kike akivaa saa saa kweli, akivaa cheni cheni kweli, akivaa cheni ya kiuno imemkaa kweli kweli, tena ni za dhahabu. Mtoto wa kike akitembea katika ardhi ya Allah anatembea kwa maringo, na wakati Allah tabaraka wa taala anatuambia wala tamshi fil ardhi maraha, wala usitembee katika ardhi hii kwa malingo. Lakini mtoto wa kike ananata katika ardhi hii kwa sababu ana sponsor ambaye anamsponsor katika maisha yake na mambo yake. Mtoto wa kike mambo yanakwenda. Mtoto wa kike ana bwana mkubwa huyo ambaye anampa riziki. Lakini mimi leo nakusanueni na kwambieni ukweli, watoto wa kike, uzuri wenu unakwenda kuisha, na baadaye mtakuwa kama takataka, kama jalala, kama tishu ambao mtu anakwenda anajisafisha nayo. Wale wasiotumia maji, akishajisafisha anaitupa. Jinsi isivyokuwa na thamani, ndivyo na wewe unavyoondoshwa thamani kwa pale ambapo kuupa mwili wako mwanamume anaupanda, anautumia anavyotaka yeye kwa kitu kidogo anachokupa. Na kwambieni, wanakupeni vidogo, wanavyovichukua katika miili yenu ni vikubwa. Mnachukua makaratasi lakini mnatoa dhahabu, mnatoa lulu, mnatoa na marjani. Najua wengi hawajanielewa, sasa nisikilize. Siku moja tulimpata mama mmoja anajulikana kwa jina la Leila. Leila alikuwa anaishi Sweden. Ameona klipu zetu akawa ametujilia hapa Dar es Salaam. Amepata namba zetu za simu katupigia. Alhamdulillah. Baada ya kufika ofisini, Leila akanieleza matatizo yanayomsibu mtoto wake. Nisikilize kwa makini, wala usirushe, wala usiendelee na shughuli zingine. Sikia, huenda naweza nikakugusa ikakufaa katika maisha yako juu ya kisa hiki cha Leila. Leila yeye alipofika pale akanieleza kwamba shekhe, mimi na mtoto. Sikiliza maelezo haya. Shekhe, mimi na mtoto. Mtoto wangu anasumbuliwa na maradhi ambayo nimehangaika nayo sana. Na maradhi hayo yalikuwa hivi. Anasema mimi nimekwenda Sweden baada ya kuwa asili yangu ni mtu wa Kigoma, baba ni Manyema, mama ni Mbwari, nimezaliwa katika ardhi ya Kigoma. Nimekuwa nikapata mtoto mmoja wa kike. Mtoto mmoja huyu wa kike baba yake akaja akamkataa. Mimi nikamlea yule mtoto mpaka alipofikisha umri wa miaka 5. Nikiangalia familia yetu, mimi ndo tajiri na hali mbaya, lakini mimi ndo tajiri, wananitegemea kwa kila kitu. Nikimtazama mama yangu mbele hana nyuma hana. Wajomba kuna watu wanako fupi, ukitazama mjomba yuko mmoja, shangazi sijui wako wawili, hauna mbele hauna nyuma. Mwisho wa siku nikaingia katika maamuzi magumu ya kutaka kwenda nje ya nchi. Hivyo niliingia na kwa sababu sura yangu imekaa kitusi, lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu ameniumba Vile nilitaka niumbwe vile, lakad khuliqti kama tasha, yani alimeumbwa kama vile alitaka Mwenyezi Mungu amuumbe vile. Bileila akisimama katika kioo unasema mashaallah, inna Allaha ahsana alkhaliqin, hakika ya Allah ni mbora kati ya wabora, au ni mbora mwenye kuumba na kutengeneza na kubumba maumbo ya watu. Leila kaumbika. Kitu ambacho mvuto huo na nguvu hiyo iliyoko ndani yake, achana na uzuri tu. Kuna watu wazuri wanatangatanga huko, yeye uzuri alafu ndani ana power, ana mvuto na nguvu ambayo leo mimi naitafuta kwa ajili yako. Imeondoshwa ondoshwaje? Sikiliza kisa hiki. Leila anasema kwamba nikawa nikiingia katika baadhi ya maeneo nipate usaidizi kwenda nje, najikuta mtu anahangaika kama mtumwa, ili mradi la kwangu litimie. Je, wewe unapokwenda na shida sehemu, watu wanahangaika wanakupuuza? Ukipeleka karatasi zako za kuomba kazi, watu wanachana na wewe na wengine wanachukuliwa au unapiganiwa. Ukiona unaachanizwa, hebu hangaika. Dunia hii usiende tu inshallah Mungu yupo. Mungu yupo, atakuwepo na ataendelea kuwepo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hawabadilishi watu au kaumu yoyote mpaka wabadilishe yale yanayowasumbua katika nafsi zao. Miongoni mwa maisha, uwezo kukaa msikitini, ya Razzaqu ruzuquna, Yesu Mungu yupo, si ndo anayeruzuku, alafu utapata. Toka, pambana, pambana na ulimwengu wa kiza. Ulimwengu ukiujua huu utauogopa. Sasa sikiliza nikupe ulimwengu ambao ulimwengu huu unadili na watoto wadogo kuchukua dhahabu, lulu, marjani zilizopo katika mili yao, alafu wanapewa makaratasi, dola, shilingi milioni kadhaa kadhaa, wanakwenda kutumia. Mtajikuta mtoto wa kike anajiona mjanja, alafu baadaye anamkuta makubwa, haoni mbele wala nyuma. Leila akafanikiwa, akaondoka ardhi ya Sweden, amefika. Hapo katikati kuna mambo mengi hayana maana katika darasa yetu, lakini Sweden ikafika. Leila amefika Sweden, bahati nzuri akampata mtu rafiki yake ambaye wanafahamiana kwa muda mrefu, na yeye ndio alimshawishi na kumpa mipango hiyo, akampokea. Leila akawa na mvuto kuliko rafiki yake. Nataka nikupe kisa ambacho Leila alinifikishia ili kikufae katika maisha yako, alafu nikupe elimu ya firasa, kayafa na arruhana. Leila anasema nimekaa nikawa na kismati kuliko hata rafiki yangu, nikienda huku nitagombaniwa, nikienda huku nitatakiwa, lakini mimi nilikuwa ni mtu ninayejiheshimu, nayetunza uzuri wangu, nayetunza thamani yangu. Basi nilijikuta nimejiweka katika misingi ambayo mimi mwenyewe ilizidi kuniheshimisha, mpaka siku moja sifa zangu zikatembea. Bwana mmoja wa kizungu akaingia kingi. Basi yule bwana hakutaka kusikia la mashariki wala magharibi, kusini magharibi, akatangaza ndoa, ikapigwa ndoa ya mkeka, nikaolewa, nikazalishwa watoto wawili. Baada ya kuwa jamaa ameonyesha mapenzi, nikamwambia Tanzania ninaye binti anaitwa Fatma. Yule jamaa akasema haina shida, tutamlea. Basi miaka yote aloishi na yule mzungu, yule Fatma katika ardhi ya Kigoma alisomeshwa, akamaliza kidato cha 4, akaenda kidato cha 5 mpaka cha 6, akatoka akarudi, akaja Dar es Salaam akasomeshwa chuo tena kwa fedha nyingi. Hawakuwa na njaa, alikuwa anampeleka kwenye zile shule ambazo ni za kulipia. Binti anasoma, yuko chuo, maisha yanakwenda. Sasa Leila amekaa na yule mzungu kwa muda mrefu, akatamani sasa arejee nyumbani kwenda kuitazama familia. Sikiliza uzuri wewe binti unayetazama, binti wa ulimwengu wa sasa, binti ambaye Allah tabaraka wa taala amekujalia ukivaa nguo kwa uzuri uliokuwa nao unasema mashaallah, nguo kana kwamba umezaliwa nazo. Mungu ukitembea katika ardhi hii, ardhi yenyewe inakuonea wivu, yani ardhi yenyewe inatamani usitoke lile eneo ulilopo kwa uzuri ambao Allah tabaraka wa taala amekujaza nao. Mungu kakubumba vile ambavyo inatosha kubumbwa. Hakuna mwanamume shekhe wala maamuma wala padri wala askofu akikuona hawezi kurudisha macho mara mbili, atakutazama moja kwa moja. Ni binti umeumbika, umeumbika kwa maana ya kwamba umeumbika mpaka wewe mwenyewe unasema kwamba mimi ni mzuri, mashaallah. Nyinyi mabinti nyinyi ambao mnahangaisha walimwengu, wanakuchukulieni vikubwa alafu vidogo ndo wanakupeni nyinyi. Nisikilizeni hili darsa. Utamkuta mtoto wa kike anatembea katika hii ardhi, viungo vyote vinacheza vinatikisika, kiasi ambacho mwanamume anasema huyu nataka nimiliki, nimweke katika nyumba yangu. Hichi kisa kinawafaini sana. Leila amepata fedha, anasema sasa nikawatembelee mama yangu Kigoma, namtumia viposho viposho, na mwanangu Fatma nasoma hapo. Fatma yupo chuo kikuu.
Fatma yupo chuo kikuu, amepata fedha, anasema sasa nataka nije niporomoshe ghorofa. Huyu Leila hana haja ya kunieleza maisha yake, ila lengo anataka kunieleza mwanzo wa kile ambacho kilichomfanya aje kwangu. Ananiambia niliruka na ndege nikafika katika ardhi ya Tanzania, Julius Nyerere. Anasema baada ya kushuka napakia mizigo kwenye gari, lengo langu muda mrefu sijapanda mibasi hii, basi za kutoka katika ardhi ya Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma. Nataka nitalii kidogo nione mikoa, muda mrefu sijaitembea ardhi yetu ya Tanzania. Lakini natua pale pale napigiwa simu na mama yangu, anaambiwa bana, tulishindwa kukwambia tuna siku ya tatu leo tunahangaika na Fatma mwanao, mahospitali mawapi, hatuelewi Fatma ana tatizo gani. Hemu kama kuna njia nyingine ya kuwahi zaidi, hemu fanya haraka uwahi, unaweza usimkute mwanao. Anasema nikapanda ndege Leila, badala ya kupanda basi nimefanya pale pale mpango wa buki, nikapata tiketi nikaruka, kwa sababu ameingia alfajiri. Akaruka anaingia Kigoma, anafika Kigoma, mizigo inapelekwa nyumbani, anakimbilia Maweni, anamkuta mtoto wake hatambui anayoingia wala anayetoka. Leila vipimo vimekwenda, amepambana, mwisho wa siku anaambiwa hapa kuna option tatu, ichaguliwe moja. Njia ya kwanza, mtoto anatakiwa apelekwe Bugando Mwanza. Njia ya pili, huyu mtoto anatakiwa apelekwe KSMC, kama nitakuwa nimelitaja vizuri, KSMC kitu kama hicho iko Moshi, au apelekwe Muhimbili Dar es Salaam kwa hali alionayo. Kumbuka Leila amekuja na fedha, anataka ateremshe gorofa katika ardhi ya pale Kigoma ili watu washike adabu yao kwa namna ambavyo walivyokuwa wakisema vibaya familia yake. Swala la nyumba tena hakuna, utatia msingi mwanao anaumwa, zaa utajua uchungu wa mtoto. Leila anasema hapana, mwanangu nampeleka Muhimbili. Anachukua watu wawili, yeye watatu na Leila, ndege inakatwa tiketi, anaondoka, anaingia katika ardhi ya Dar es Salaam. Ni fedha za ghorofa hizo zinakwenda. Akatua katika ardhi ya Dar es Salaam. Dar es Salaam vipimo ndani ya mwezi mzima umekawa nahangaika, twende hiki, wanampa vipimo, subiria wiki mbili tatu utakuja kuchukua majibu. Imekwenda inafikia mahala wanaambiwa huyu mtu labda apelekwe India. Leila anaruka na mtoto wake mpaka katika ardhi ya India, anakaa mwezi mzima. Siku ambayo ile pesa imekata, imebakia fedha kidogo tu ya matumizi, kiasi ambacho kama watarudi Tanzania itawatosheleza, na Leila kurudi katika ardhi aliyotoka pia yenyewe itamtosheleza. Na kwa sababu tiketi ni go and return amekata, haina haja ya kukata tiketi. Na wao walipokuwa wamekwenda katika huduma za hospitali ni go and return, madaktari wanakuja wanamwambia, sasa tumetazama kwa Leila tunaona yuko sawa sawa, mnaweza mkarejea nyumbani. Ilikuwa ni mambo mambo tu ya kawaida, na Leila anapata unafuu, wananyanyuka katika ardhi ya India. Mama mtu kashazipukuta fedha zote. Nisikilize we mama, huenda tatizo aliko kwako. Ndio maana kuna muda mwingine tunatakiwa, hata kama watoto wako wametawanyika, fanya dua ya kinga kulinda maisha yenu, kwa sababu mtoto mmoja anaweza akaharibu familia nzima, au mtu mmoja katika ukoo wenu, katika mababu na mabibi, kuna jambo alolifanya linaenda kuharibu mpaka vinying'inya. Mnatakiwa mkae hapa katikati, mpige dua moja ya maana, mfanye vichinjo, mumuombe Allah tabaraka wa taala, kama ni laana, kama kuna mambo yameharibika, Mwenyezi Mungu akuwekeni sawa. Leila anarudi yuko hoi, anafika Kigoma hata hajakaa, na kwa sababu ni fedheha, mtoto kutoka Sweden kaolewa na mzungu, mapicha watu wanajua, amerudi tena, mtoto ameumwa, kaondoka, kafika tena, hakuna cha ghorofa wala nini. Leila kashazoea kukaa katika maisha mazuri, kijumba cha kuinama ni kubomoe, ni kuangukie, ni kufanyaje. Leila akashindwa kuvumilia, karudi Dar es Salaam, kakata ndege, kakata tiketi, karudi zake katika ardhi ya Sweden. Leila kakaa Sweden kwa muda kidogo, ghafla anapigiwa simu tena, mtoto wake yuko hoi. Lakini kipindi hicho Leila amepata pesa kiasi kadhaa, anajidunduliza, lengo lake la kumtengenezea mama yake ghorofa liko pale pale. Leila akaona kwamba muda mwingine anapigiwa mpaka video call, mtazame mtoto, mtoto kama anakata roho, anakoroma, mtoto haeleweki. Leila akaona hapana, nisije nikakaa mwanangu akanifia kisa hawa wawili nilionao hawa. Leila akaruka kwa mara ya pili. Alivyotua Dar es Salaam ndo akili inamuijia pap, ili tatizo litakuwa si la kihospitali. Lakini ametoka kule mbio mbio, haelewi uchungu wa mwana ujuae mzazi. Anatua katika ardhi hii. Enyi watoto ambao mnaishi na wazazi wenu, watoto wenu, enyi watoto nyinyi mnaoishi na wazazi wenu, au wazazi wenu mmewatupa polini huko, Wazazi wenu hawa ni wenye thamani kubwa. Tazama mama yake Leila tazama Leila anavyohangaika juu ya mtoto wake Fatuma. Ndio maana kuna bwana mmoja akasema, man asha khadiman ta'ta qadami ummihi asha sayyida fawqa ru'usi qaumi. Ukiishi aliyakuwa ni mtumwa chini ya nyayo ya mama yako, asha sayyida fawqa ru'usi qaumi, utaishi aliyakuwa ni mtukufu juu ya watu waliokuzunguka. Leila hawezi kuvumilia juu ya machungu anayoyapata mtoto wake. Mtoto anaumwa mpaka inafikia mahala anaguna kwa ule uchungu wa maradhi anayoyapata. Anasema mtoto wangu bado binti, wanamfanya nini? Hata kama sawa kaolewa, wamemfanya nini? Amewakosea nini? Leila anatua, akaona nsiende Kigoma, akakaa kwa rafiki yake maeneo ya Kinondoni. Katika kuperuzi peruzi wanaulizana, ndo ghafla wanaona clip yetu, maelezo yanawavutia, anakuja ofisini, ndo tunakutana naye, ananiambia nimekuja hapa kwa ajili ya mwanangu. Nikamwambia umekuja kwa ajili ya mwanao? Akasema naam. Nikamwambia mbona na wewe unatakiwa uje kwa ajili yako? Yule Leila akanitazama. Sasa unajua ukinitazama katika kamera utaniona mbaba mkubwa, lakini tukiona na live unamuona kwamba ni kijana hivi. Leila anasema nimekuja kwa ajili ya mwanangu, na niambia hata mimi nilitakiwa nije kwa ajili yangu. Nikamwambia naam Leila, hata wewe ulitakiwa uje kwa ajili yako, kwa ajili yako. Yaani wewe mwenyewe pia una matatizo. Anasema shekhe, mimi siumwi. Nikamwambia kuna elimu inaitwa firasa, kayafa, arruhana. Firasa nikikutazama tu hivi najua shida ulizonazo, una mzigo mkubwa sana katika mwili wako. Yule Leila akaniambia shekhe, nisikilize. Cha kwanza mimi nilivyofikiri nitakukuta sivyo nilivyokuona. Kwa mimi nafikiri ili jambo limekushinda, mimi nanyanyuka naondoka. Aliondoka kwa kiburi kidogo. Leila akaondoka. Kumbe usimdharau mtu. La yaskhal qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'in min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman. La yasqal qaumun min qaumi. Leila namwambia Leila, usiondoke, usimdharau mtu kwa sababu hunijui vizuri undani wangu ni nani mimi. Nakwambia kwa ajili ya faida yako na maisha yako wewe. Leila anapunga mkono anakwenda, namwambia Leila utarudi. Leila kafika nyumbani saa 7 usiku, anapigiwa simu na jirani yake, anamwambia tunamuona jamaa yako kaja hapa na gari, anahamisha kila kitu na anabeba watoto. Leila kachanganyikiwa, kivipi? Anampigia simu jamaa hapokei. Leila kwa sababu tiketi yake ni goende litani, kadandia ndege, kaondoka, karudi Sweden. Sweden Leila anakwenda kama vile unavyoenda Kariakoo na Mbagala, kanyanyuka kaingia Sweden. Anafika Sweden anamkuta jamaa, anamwambia kuanzia leo nataka wewe uendelee na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu, sikutaki watoto wangu niachie. Leila analia, jamani, kupenda kusikia huko kusikia hivi hivi. Alhubbu lilmuhibbi kaljunun, mpendwa kwa yule anayempenda ni kama mwenda wazimu. Leila kawa mwenda wazimu, majnuni Leila. Leila kachanganyikiwa kwa sababu ya mzungu wake na anaondoka na watoto wake. Lakini mbaya huko kwenzetu, ukiwa ni mzaliwa unakuwa na haki zaidi kuliko muhamiaji. Amebeba watoto wake. Leila amekaa kadhofu mwili, hali mbaya, maisha ya kule magumu, upangaji, na huku mtoto wake anazidi kuteseka. Siku moja Leila ananipigia simu anasema, shekhe, imepita miezi kadhaa ndo nimekumbuka kauli yako. Nikamwambia rudi, fanya urudi. Leila alipambana unavyojua wewe na usivyovijua wewe, mtu anavyopambana kiasi gani anajua yeye na Mungu wake. Lakini Leila alirudi Dar es Salaam, na ile ile ofisi aliyonyanyuka kwa mbwembwe ndo alikaa kana kwamba maji mtungini alivyotulia. Ananiambia shekhe, samaa wa taa, niambie nitakusikia. Ulijuaje kama mimi na matatizo? Nikamwambia matatizo hayo kama tungelifanya dua basi hilo jambo lilotokezea lisingetokezea. Huyo mwanaume huyo kuna nguvu ya ajabu sana imemuondoa katika maisha yako, lakini hasani kwenye asili yenu. Nani aliyesababisha matatizo haya? Ni nani ambaye aliyemfikisha mama mtu au Leila katika hatua hizo? Ndo tunakwenda sasa upate kujua kwamba hii dunia hii ukijua utaiogopa. Huyo mwanamume ulionaye, je, ni salama kwako? Ishini kwa tahadhari.
Ndugu zangu wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, nikamwambia Leila, namtaka mtoto wako kwa sababu kuna cheni ya wewe kufikia hapo. Anasema nitibu kwanza mimi. Nikamwambia sikiliza, ili tukutibu wewe nimpate mtoto. Sasa shehe, tunafanyaje? Nikamwambia mimi nataka nipate mtoto. Ananiambia shekhe, tusafiri tuende Kigoma. Hapo kipindi hicho na watu wako wengi wanakuja, huyu kapiga simu, huyu kafanya hivi. Kama sasa hivi tu ni unapopata fursa itumie, unapopokelewa simu basi nyanyuka, wahi, kwa sababu mambo ni mengi. Anaambia shekhe, nataka nikuchukue kwa gharama yote, nitajitahidi, nitakopa, nitanyang'anya, lakini nataka tuende kwa sababu namtaka bado mzungu wangu. Anambia ili umpate mzungu wako lazima na mwanao Fatuma asimame, lakini kuna kitu kipo ndani yenu kinachotembea na kitakutafuneni. Tunaondoka katika ardhi ya Dar es Salaam, mimi nikaingia Kigoma. Tumefika Kigoma, nikafikishiwa hoteli. Baada ya kufikishiwa hoteli, kuna hoteli moja inaitwa Tanganyika Hoteli, nikafikia pale. Baada ya kufikia pale akaletwa Leila, akaletwa Fatuma. Fatuma ameletwa na Leila mama yake. Kadhoofu, Leila naye kafata umbo la mama yake mashallah, lakini kadhoofu, nuru imepotea, kachoka, kaishiwa, hoi hahe. Nikamwambia nataka unieleze ukweli, sitaki kuangalia maradhi, nataka kuangalia chanzo cha tatizo. Naomba unieleze maisha yako kwa ufupi. Kuhusu nini shekhe? Mimi naona tu naumwa. Nikamwambia wewe, nataka unieleze maisha yako kwa ufupi tokea umeanza kupata akili. Ndipo akanieleza kwamba huyu bana alivyokuwa akisomeshwa chuo na mama yake, akatokea bwana mmoja akawa anamfuatilia sana. Yule bana kila akifika anamsimamisha, nani Fatuma anakwenda, anamsimamisha Fatuma anakataa. Siku moja Fatuma akatoa namba, Fatuma akawa hajaguna imeingia 500,000, hajaguna imeingia milioni, hajaguna wakakutana, hajaguna mara jambo hilo limekwenda. Haki yake ya ndoa ya kwanza mwanaume anaivunja ambaye hajamuoa kwa sababu ya milioni 1, kwa sababu ya 500,000, kwa sababu ya viposhoposho kwenye simu, kwa sababu ya chipsi, kwa sababu ya mishkaki, kwa sababu alikuwa anakula anachokitaka, kwa sababu ya wigi la milioni 1 na 500,000. Mtoto akakubali, bikira yake ikaondoka. Lakini jamaa akaenda mbio, akaenda kasi, akahakikisha kamuoa Leila na mama alibariki. Nataka nikuonyeshe we mtoto, inaweza kwa sababu ya kuharibu mfumo mzima wa familia yako. Nguvu ambayo inachukuliwa kwako ni kubwa, tunu inayochukuliwa kwako ni kubwa, na unaachiwa karasha, unakuwa haueleweki, haupendeki, unakwenda kama unarudi, unarudi kama unakwenda, kulia kama kushoto, kushoto kama kulia, juu chini, haueleweki. Duniani ushaondoka muda mrefu, akhera wanakusubiria, kimvuli chako hakipo, wala nuru wala mvuto hauna. Wapo watu mnatembea kwa dhiki, njooni kwa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Hiyo namba hiyo unayoiona hapo 07 0658 914 771. Ni suluhisho kubwa, na kuna kitu nataka nitumie sasa hivi kwa kila atakayeonana na mimi, ima kwa video call au kwa kawaida. Kuna dua nitaifanya, kuna nguvu ya ajabu utaiona katika mwili wako, ambayo hii itapelekea we kujua kwamba hauko salama. Mimi nitaisoma hiyo dua kwa kimya, unanitazama, alafu utaona kile kitakachotokea katika mwili wako na kitakachosensi. Binti yule anasema nilikubali kuolewa na yule bwana, lakini kwa haraka haraka yule bwana baada ya kunioa alikuwa anafanya kazi tu ya kawaida. Hatuwezi kutaja vyeo vya serikali kwa sababu hayo ni mambo mengine. Lakini yule bwana akahamishwa kutolewa Dar es Salaam akapelekwa Mwanza. Alipopelekwa Mwanza akapewa cheo kikubwa sana. Baada ya kufikishwa Mwanza, yule jamaa fedha zikaanza kuingia. Fedha zikaingia, akija mimi nimemridhia radhiyatan samaa wa taa, mtoto mzuri, nikitembea katika lile sebule ana mume wangu anafurahi, fedha ndani ipo ya kutosha, mwanaume anafurahi. Mwanaume fedha ilivyozidi kuchanganya marupurupu na rushwa zake alizokuwa anakula, akachanganyikiwa, akasahau kwamba mimi nipo. Yule binti yule jamaa akawa anapigiwa simu na wanawake mpaka usiku. Yule jamaa akawa anachati na wanawake mpaka usiku, anatumiwa picha za utupu na watoto wa kike, sijui wana ujasiri gani, anatuma picha za utupu kwa mwanaume, anatumiwa, akawa hajifichi, anazungumza mbele ya Fatma mtoto wake Leila, anamwambia wewe bwana utanifanya nini wewe, kama vipi nenda kwenu. Mtoto Fatma na alikuwa hajajipanga. Nyinyi wanawake, kama una mwanaume anakupenda na riski anakupa, hebu jitengenezeni vibiashara biashara huko kwenu, tengeneza, jenga kajumba. Kwa sababu gani? Wanaume sisi hatuna kawaida ya kuwapenda watoto. Nisikilize, hata kama utamuona leo kaonyesha mahaba nini, anawajali, mwanaume hapendi mtoto.
Mwanamume anampenda mama wa mtoto. Uwepo wako watoto wanapata huduma zote. Wewe kuondoka katika maisha ya bwana inaweza ikafanya watoto wasipate huduma. Mwanaume anapenda mama mwenye mtoto yao. Wapendwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, yule bwana alikuwa anafanya mambo ya kumuumiza Leila. Leila usiku ni Fatuma, Fatuma usiku ni wa kwake, analia usiku na mchana, anaogopa kumwambia mama yake. Siku moja yule Fatuma akajikuta akatamka tamko lenye laana, akamwambia, kama mimi Fatuma mtoto wa Leila niliyekuzalia mtoto mmoja, nasema hivi, Mungu atakueleleza. Leo si umepata fedha unaniona mimi ni kituko. Ulikuwa simu kabla sijapiga umenipigia, hujaitwa umeitika, leo unaninyanyasa. Inshallah Mungu yupo. Yule bana akamwambia, nilikuwa nasubiri hiyo kauli, naondoka hapa nyumbani na sikutaki tena. Jamaa akaondoka, kumbe kajenga nyumba nyingine huko, ana mwanamke mwingine, kahama na mabegi yake, akawa anaweza kupita hapo barabarani anakwenda. Yule mwanaume imekwenda kule, maisha imekwenda. Ghafla mwanaume akaanza kuumwa. Ghafla akasimamishwa miaka miwili, yani kakaa miaka miwili au mwaka mmoja bila kazi. Naifupisha tu hii story kwa sababu hapa tunaongea na kamera, hatuwezi kuisema yote. Huyu Fatuma anaishi maisha magumu, anaombaomba kwa mama yake na baadhi ya watu, na hataki mama yake ajue maisha anayoyapitia. Yule bwana katika maisha magumu aliyopitia, kusimamishwa kazi, ndugu wamekaa wanamuuliza wewe imekuwaje? Mwisho wa siku akaja mzee mmoja huko kwao akamwambia, nisikilize, wewe umeharibikiwa, kwa sababu unajua mtu yote akiwa kaharibikiwa maisha lazima atahangaika. Anamwambia kweli nimeharibikiwa maisha. Anamwambia wewe kuna mwanamke ulikuwa naye, na wewe mwanamke alikuwa na kismati na power kubwa ya riski, na riski yako yote ilikuwa inatoka kwake. Ndio yule mwanaume masikio paa yanafunguka. Ni kweli anapata historia mwanzo ilikuwaje, alivyokuwa anapata fedha zake kwa kuwa karibu, kupandishwa vyeo dabodabo mpaka kwa hatua alionayo, na baada ya kumwacha yule mwanamke mambo aliyoyapitia. Akamwambia sasa nafanyaje? Anamwambia ukitaka kufanikiwa rudi kwa yule mwanamke. Wakatumia triki, wakamtuma kijana mdogo wake na huyu bwana akatumwa akaenda kwa Fatuma. Akamwambia Fatuma, hivi unajua karibia miezi mitatu kakaangu anaumwa, yuko hoi ajabu ya Rahmani, na tumekwenda kwa wataalamu wanasema kakaangu akirudi kwako atapona. Muone huruma ndugu yangu, anaumwa sana. Fatuma roho ya kiimani, kwa sababu kamwacha bado anampenda, hakujua kwamba mwanaume anatafuta triki ya kurudi kwa sababu ya riziki. Akamkubalia. Jamaa akarudi, alivyorudi furaha ikaendelea. Jamaa akarudishwa tena kazini. Baada ya kurudishwa kazini akapewa na cheo. Kwanza alikaa kwa muda fulani hajapewa majukumu yote, lakini mshahara unaendelea. Lakini mwisho wa siku akaja akarudishiwa nafasi yake na marupurupu yakaanza tena. Huyu bwana ndipo akawekania akasema sasa namtaka huyu mwanamke. Sikiliza kilichofanyika. Huyu bwana akaenda kwa babu yake aliyempa wazo la kurudi kwa yule mwanaume, akamwambia kwa yule mwanamke, akamwambia mimi nataka kwa yule binti nichukue ile power na nguvu alionayo. Akamwambia sikiliza, nakupa dawa hii, nenda nyumbani leo. Ukishafika nyumbani hakikisha wewe mpetipeti mke wako kiasi ambacho hujawahi kumpetipeti. Alafu hii dawa ichome, mmejifukiza wewe na yeye, shiriki tendo. Alafu baada ya hapo wewe utatoka, utamnuiza, utachukua nguo yote utaileta. Yule jamaa akaondoka, anakwenda kuchukua sasa nyota na nguvu ya huyu Fatuma. Anakwenda yule bwana, baada ya kufika na tayari ujamaa alishajua Fatuma na mama yake wana kismati sana. Sasa anataka kuvuta ile nguvu yote awe nayo yeye. Jamaa alifika siku hiyo akamwambia mke wangu leo sitoki. Chai asubuhi kapika yeye. Fatuma anaamka usingizini anakutana na chai imemfuata kitandani. Chakula cha mchana jamaa alikuwa mashallah, alikuwa anajua kupika, mara kuku katengeneza vizuri kuweka katika meza hapo. Fatuma anatoka anakwenda anakula wali na kuku na makachumbali na masoda manini pale, jamaa katengeneza. Mwanamke anakula anasema mahaba si ndo haya, mume si ndo huyu, mume ndo huyu. Jioni jamaa kapika, chumba kakiandaa vizuri, wakaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, Fatuma kakoga, wamekaa leo tupumzike mapema, tuyaongea kwetu, tupige hadithi za pauko na pakawa. Wamekaa vizuri kitandani, akamwambia bana, mimi mambo yangu hayaendi, nataka kuna dawa unifukize. Binti kafanyiwa yoyote, unafikiri anakumbuka kwamba ili bona alijawahi kutokea? Kaenda kuchukua kijinga mwenyewe cha moto na chitezo, kaja kamfunika mme wake. Wakati anaanza kumfukiza mme wake akamwambia, sasa kwa nini usiingie humu tujifukize wote? Mwanamke kaingia mahaba, kadanganywa siku moja, wamejifukiza, karushwa kitandani. Fatuma mambo yamekwenda, furaha kaipata ya ajabu, akahisi kana kwamba siku ya kwanza Anakutana na mme wake kwa furaha aliyokuwa nayo siku hiyo. Basi baada ya hapo Fatma ameamka asubuhi, anaambiwa sasa shika hii dawa, choma, naomba unisemezee maneno mazuri. Fatma anachukua dawa na chiteso, akasema maneno ya kumtakasia yule bwana moyo, nafsi, jamaa we tajiri, aendelee. Akachoma. Baada ya kuchoma, na sio lazima njia hizi zitumike. Mtu anaweza akaja ukashangaa tu nguo yako haipo. Mtu anaweza akaja akakukata kucha akaondoka nazo, au akashika nywele akazichukua. Maana kuna mwingine anasema, oh, mimi mume wangu hajawahi kuchukua kabisa nywele zangu mimi. Jamani, na hapa tuzungumzie watu ambao tayari tunazungumzia ule mapenzi ya ujana, mapenzi wewe umeharibikiwa. Hebu angalia historia yako, baada ya kuolewa ndo mambo yalikuwa magumu, baada ya kuoa mambo yalikuwa magumu, au mambo yako yameanza kufilisika baada ya mtu kuchukua vitu vyako, nguo yako imepotea, au kuna kitu ambacho ni cha thamani haukioni, watu wamekupitia kwa maneno mabaya. Hivyo lazima uangalie historia yako huko nyuma imefikia vipi mpaka umefika hapo. Kwa kumalizia kisa chetu, ule alivyosema maneno yale, yule jamaa akatoka. Alivyorudi akamwambia, sasa Fatuma, nataka tukamsalimie bibi Kigoma. Mbona haraka mume wangu? Ndo anambia tu tukamsalimie. Akapandishwa ndege mpaka Kigoma. Alipofika Kigoma akamwambia, sasa mimi sitofikia nyumbani, ila utafikia kwa bibi, utakuwa unakuja hoteli kulala. Kafika akafanya kama anaweka booking, Fatuma yupo kwenye gari. Wakaondoka wakaenda zake nyumbani, akamwambia sasa Fatuma, nakuacha hapa jioni nitakufuata. Yule jamaa karudi, ile kapanda ndege karudi zake Mwanza. Na ile nyumba waliokuwa wanapanga Mwanza ilikuwa ni ya kwao, jamaa kaiuza kahama sehemu nyingine, namba kabadilisha. Fatuma anakaa jioni, anategemea atamuona mme wake, hamuoni. Saa 2 saa 3 kapata wasiwasi, kaenda hotelini wajuzi, anaambiwa jamaa hata hapa hakulipia, aliondoka zake. Fatuma kupiga simu kwa watu wa karibu, kila mmoja anamkatia simu. Kuna watu wanafiki sana hawa, mashemeji wanafiki na mawifi, anawapigia walikuwa ndo wanacheka naye. Wewe nikwambie kitu wewe, mtu hawezi kuwa mbaya kwa ndugu yake hata iweje. Wewe jichekeshe, jifurahishe, fanya hivi, lakini lao ni hilo, ni wachache sana wanakuwa ni waungwana. Akakosa msaada, na hapo ndipo maradhi, kwa sababu alipata sonono. Baada ya hapo maradhi yakaingia. Baada ya kumaliza maradhi ndo maradhi ndo maradhi mpaka leo. Nikamwambia sasa nisikilizeni, unaona huyu mtoto wako anavyoumwa, mtaenda mashariki, mtaenda kaskazini, anayoyafanya haya ni mwanaume, na huyu anavyohangaika, anavyopata tabu, ndo mwanaume mali zinavyoingia. Lakini hajatosheka tu na huyu mtoto, amekufata mpaka we mama mtu kupitia mtoto wako. Utaharibikiwa, mtahangaika katika maisha yenu. Hapa cha kufanya ni adui yako, mpe shughuli ya kufanya. Sasa hapa nitakuelezeni kidogo, ndugu zangu, nisikilizeni mishekhe wenu. Kuna mtu anaweza una riziki kubwa, lakini mtu akaja, hujawahi kuona mtu anakuja dukani kwako alafu analisifia duka alafu mambo yanaharibika? Hujawahi kuona mtu anakuja kukutembelea tu na siku hiyo ndo mambo yanaharibika, kama ndoa, kama ndo ugomvi na mnagombana mpaka mnaachana. Mtu anaweza akakupokonya nyota ulionayo, nguvu ulionayo. Wewe una mwanaume una miaka 2 mnasema mnachunguzana, mnazini, jasho lako analitumia, anakupa vijipesa. Yaani wewe vile vijihela vyake ni kitu kidogo sana kuliko kile anachokichukua. Sasa akishakuchezea ushaharibikiwa, kakuacha karasha, huna mbele wala nyuma, unatoka zako hapo unaanza kumtafuta hata mwanaume wa bure. Mpaka mwingine anasema basi hata ningeolewa na mzee ili mradi na mimi nimeingia katika ndoa. Jamani, kuweni na akili, mnaharibikiwa. Kama mtu anakupenda kweli afuate taratibu, na kama una mtu mzima basi wachunguzwe baadhi ya watu kama wanafaa. Kuna mijitu haifai kuolewa na kuna mijitu haifai kuoa hapa duniani. Wao wanaishi kwa ajili ya nguvu za kiroho, kuondosha vipawa vilivyopo katika miili ya wengine, wanajiwekea wao na maisha yanaenda. Nikamwambia sasa sikilizeni, tunarudisha picha hiyo bwana mnayo? Nikamwambia yeye picha wanayo. Wakaitoa, nikamwambia kaisafisheni, ikasafishwa ikaletwa. Nikamwambia tafuteni kondoo, ikaletwa kondoo ya rangi ya kichuguu dume. Alafu nikamwambia chukueni na mbuzi wawili, ambaye mbuzi mmoja itakuwa kwa niaba ya mama, mbuzi mmoja kwa niaba ya mama. Nikamwambia tafuteni kinu, mnajua kile kinu cha kutwanga hivi. Yakatafutwa maziwa lita 10, haya maziwa freshi, ukatafutwa mwichi, alafu ukatafutwa na mtama, ukatafutwa mchele, ukatafutwa na hizi zinaitwa ikatafutwa njiwa, mtama na mchele. Tukakaa chini na bukhuri zingine ambazo nitazitaja katika klipu inayokuja, na zenyewe zikatafutwa, ikapigwa dua. Unajua dua ile somo inaanzaje? Inaanza hivi, na hapa ndo namalizia kwenye klipu hii 771. Kama unaendana na haya Ndio itakuwa suluhisho. Bismillahil mubtadi rabbil akhirati wal ula alladhi la ghayata lahu wala muntaha lahu fi samawati al-ula. Arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Wa in tajharu bil qawli fa innahu ya'lamu sirran wa akhfa. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Allahu al-azimu al-azimu al-uzama daimu an-nu'ama qahirul a'da ar-rahmanu al-atifu ala khalqihi birizqihi al-ma'rufu birutfihi al-adiru fi hukmihi al-alimu fi mulkihi rahimur ruhamai alimul ulama basirul busarai ghafurul ghufarai baithul anbiya sahibul awliya subhanahu qadirun ala ma yashau qadir. Sasa vile wale wanyama wanachinjwaje na vile vingine hatuwezi kuvielezea hapa kwenye kamera, ila ukija tutakuelekeza kama una dhiki hiyo. Sasa ikafikia mahala sasa ndo tunaita ile nguvu ambayo yule mwanaume aliiweka pale tuirejeshe kwa yule mwanaume. Hapo ndo zikaanza kupigwa aksamtu. Lakini pia tulikuwa tunamua, unajua hii miwa mitamu mnaokula hii mnavuta hivi miwa, tukawa tuna mbao na panga na kuna jiko pale linawaka moto kwa ajili ya kurushia hizo buhuri. Basi mama mtu alikuwa anakata, mtoto mtu anakata. Tukaanza kupiga aksamtu alaykum wa ayyuhal muqaddasu baina yaday rabbil alamin ala al-ghamamiyata al-ghamamiyatan ala sahabiyata wa sahabiyatan ala al-ardi wal ardhiya ala al-maiyata al-maiyatan ala al-qalaliyata al-qalaliya ala al-ghasilata al-ghasilatan ala man asa wa yatamarran wa yatagha min junudi iblis ajmain wa ta'khudhu bi anwasihim wa bi afwahihim muslimina musri'in wa man yu'rid an dhikri rabbi yasrukun adhaban sa'ada aina maimuna banuhin wa anta madhhab as-salam wa salibin wa anta. Hapo ndo tunawavuta wale, tunawavuta, ikapigwa hiyo dua, ikapigwa ikapigwa. Pale pale tupo kwenye dua, simu ya Fatuma inaita. Wallah wa billah, nimekaa hapa, simu inaita, anatazama Fatuma, anaruka, anaambia shekhe, huyu mtu anapiga, anatetemeka. Fatuma akamwambia pokea, weka rudi speaker. Anapokea, anaweka rudi speaker. Yule mwanaume anamwambia Fatuma, unaniua, acha unachokifanya Fatuma, unaniua. Fatuma, acha unachokifanya. Nikamwambia kata simu, simu ikakatwa. Nikauliza tumalizie au tusimalizie? Walijibu vipi? Tuendelee. Na yule bwana ilikuwaje na vipi alikuja kuomba radhi na Fatuma bado anampenda? Yaani jamani, mapenzi nyie. Fatuma si anamrudisha yule mwanaume, anamleta eti tumsamee. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, akupeni badala dunia kesho kiyama inshallah. Njooni maadui zenu waliochukua nyota zenu, tuwape shughuli ya kufanya, nuru zenu zirejee. Yule bana tunapiga dua, yule mwanamke tunamaliza. Leila anapigiwa simu na mwanaume wake kachanganyikiwa, anamwambia Leila, uko wapi? Mbona umeniacha muda mrefu? Mbona umewaacha watoto? Leila mwenyewe anashangaa, sema huyu si aliondoka? Huyu si ameniacha, ameniambia nitaki tena. Anamwambia wewe si umeniacha? Anambia mimi nimekuacha wapi Leila, wapi? Mtu anatuma nauli haraka sana, Leila arudi kwake. Anamwambia mimi siondoki bila mwanangu. Anamwambia basi tunakata tiketi, visa ikatafutwa. Fatma na Leila wanarudi katika ardhi ya Sweden kupitia dua na utaratibu tuliofanya. Wewe unataka kufika kwenye mafanikio yako? Je, unajua yule jamaa alivyotapatapa kwa kutumia nyota ya mtu mwingine mpaka kutufikia sisi na Fatuma kutaka kumwombea msamaha? Je, nilijibu nini? Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na akupe nguvu ya kukutujilia. 0658914771 ndo hasa suluhisho lako. Na nyinyi wapendwa wetu, wapenzi wetu, tuchangieni, tuna mambo mengi ya kufanya juu ya studio yetu, kuweka sawa studio yetu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Una kamera nzuri kubwa tupe, una laptop, una PC tupe, wasiliana hapo na ndugu yangu hapo inshallah, na Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Wa aqul lakum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.